Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Ndugu Said Mtanda amewaalika wananchi kushiriki kwenye wiki ya unywaji wa maziwa kitaifa inayotarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 28 Mei hadi Juni mosi mwaka huu kwenye viwanja vya Furahisha vilivyopo wilayani Ilemela. Mtanda ametoa wito huo mapema leo hii wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye mkutano maalum alioitisha kwa ajili ya kuelezea jambo hilo chini ya usimamizi wa Bodi ya Maziwa. Amesema malengo ya wiki hii ni kuelimisha wananchi, wadau na umma juu ya umuhimu wa maziwa kwa mwanadamu na itakutanisha wadau wote wa tasnia hiyo pamoja na watunga sera.
Sasa malengo ya wiki ya maziwa, kwanza ni kuelimisha wananchi na umma juu ya matumizi sahihi na bora ya maziwa. Kama mnavyofahamu, maziwa yanasaidia katika kuimarisha afya zetu binadamu na imekuwa ni kitu muhimu sana katika miili yetu. Lakini pia maziwa ni process ndefu na kuna product ama kuna bidhaa nyingi ambazo zinatokana na maziwa. Kwa hivyo wiki hii pia inalenga kutangaza fursa ambazo zipo katika tasnia ya maziwa. Kwa hiyo, lakini jambo la tatu ni kuwakutanisha wadau wote walioko katika tasnia ya maziwa. Kama ambavyo nimesema, mnyororo wa thamani wa maziwa ni mrefu. Kwa hiyo kuna wadau wengi. Kwa hiyo wiki hii inalenga kuwakutanisha hao wadau waweze kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na maziwa na tasnia ya maziwa kwa ujumla. Lakini hata watunga sera wetu pia na wenyewe watakuwepo. Ili kuweza kutunga sera bora nzuri ni lazima wakutane na wadau. Kwa hiyo wiki ya maziwa inalenga pia kuwakutanisha wadau wa sekta ya maziwa, lakini pia watunga sera ambao wanatunga sera za nchi za masuala mbalimbali, ili na wenyewe waweze kufahamu sera waweze kuelewa vizuri tasnia ya maziwa, na wanapotunga sera za nchi basi ziweze kuwa na tija kwa wale ambao ni stakeholders au wadau wa tasnia ya maziwa. Kupitia wiki hiyo pia wananchi watapata fursa ya kujifunza teknolojia mbalimbali. Lakini mfahamu pia kwamba maziwa yanatokana na ng'ombe. Kwa hiyo ili kuelekea kwenye maziwa lazima kuwe na wafugaji. Kwa hiyo pia tutapata fursa ya kuona ng'ombe bora, kuona pia namna bora ya ufugaji wa ng'ombe wazuri wanaoweza kukupa maziwa mengi. Lakini pia kwa mfano Mwanza hapa wengine wanafuga ng'ombe kwa ndani. Kwa hiyo watapata fursa, hata ukiwa na ng'ombe wawili ndani ya nyumba yako unaweza ukawa ni mfanyabiashara mkubwa wa maziwa kama utazingatia taratibu ambazo utajifunza kupitia wiki hii ya maziwa.
Ameendelea kuelezea kuwa tarehe 28 Mei 2024 saa 3 asubuhi, siku ya ufunguzi wa sherehe hizo zitafunguliwa na mkuu wa mkoa kwenye viwanja hivyo, na kwamba ifikapo siku ya kilele waziri wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi atakuwa mgeni rasmi.
Sasa tarehe 28 ya mwezi wa 5 ambapo ndiyo shughuli itaanza. Tutaanza maadhimisho siku hiyo kwa kugawa maziwa katika makundi mbalimbali hapa Mwanza, kwenye mahospitali, kwenye vituo vya watoto yatima, na tumechagua kituo cha watoto yatima kinaitwa Village of Hope kilichopo kule Nyegezi, lakini wilaya ya Nyamagana na hospitali ya wilaya ya Nyamagana, yani pale Butimba. Kwa hiyo tutakwenda kugawa maziwa bure kabisa, watu wanywe maziwa, wahamasishwe kunywa maziwa, na nyinyi waandishi wa habari pia mtapewa maziwa mnywe bure. Kwa hiyo tarehe 29 uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya maziwa katika viwanja vya Furahisha, na itakuwa ni kuanzia saa 3 asubuhi, ambapo mkuu wa mkoa tunatarajia anaweza akafungua rasmi shughuli hizo za wiki ya maziwa katika viwanja vile vya Furahisha. Tarehe 30 kutakuwa na kongamano la wadau ambao nimewataja, na kongamano hilo litafanyika kwenye ofisi za mkuu wa mkoa hapa hapa. Na tarehe 1 itakuwa ndio kilele cha wiki ya maziwa. Mheshimiwa Abdallah bin Ulega, mbunge wa Mkuranga, waziri wa mifugo, tunatarajia atakuwa ndio mgeni rasmi katika kuhitimisha kilele cha wiki ya maziwa. Sasa tunakuwa na kauli mbiu yetu mwaka huu. Kauli mbiu yetu ya wiki ya maziwa tunasema kunywa maziwa salama kwa afya bora na uchumi endelevu.
Maziwa tunayotakiwa kunywa yawe salama kwa afya zetu, lakini pia kwa uchumi endelevu. Kwa hiyo ndio kauli mbiu ambayo tutaenda nayo katika kipindi hiki. Kwa hivyo nitumie fursa hii sasa kuwaita wananchi wote, wadau wote, wanahabari, lakini pia wadau wote wa sekta ya maziwa kujitokeza kwa wingi katika shughuli hiyo ambayo itafanyika hapa. Lakini hata mikoa jirani, wadau ambao wako katika mikoa jirani, sisi tunafanya kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo mkoa wa Mara, mkoa wa Geita, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Shinyanga, walioko Kagera, wote hao tuko katika ukanda huu wa ziwa, na hapa Mwanza ndiyo senta yetu. Kwa hiyo wadau wote wa maziwa au tasnia ya maziwa tunawakaribisheni sana tarehe 28 ili tuanze wiki yetu ya maziwa.
Ndugu Agreynsemwa akimwakilisha msajili kutoka Wizara ya Mifugo amesema kuwa uzalishaji wa maziwa nchini ni wastani wa lita bilioni 3.57 kwa mwaka, wakati huo ni 3% tu ndio zimeongezewa thamani, hivyo wananchi wanaalikwa kujifunza usindikaji.
Bodi ya Maziwa ina matukio mawili au platform mbili ambazo tunazitumia katika kuhamasisha wananchi kunywa maziwa. Kuna tukio ambalo huwa tunalisimamia la unywaji wa maziwa mashuleni, lakini pia tuna tukio hili la wiki ya maziwa kwa ujumla. Sasa tamasha tuliloleta mwaka jana lilikuwa mahususi kwa ajili ya kuhamasisha unywaji wa maziwa mashuleni. Kwa hiyo la safari hii ni wiki ya unywaji wa maziwa kwa ujumla wake, na hili hatuko peke yetu. Hili huwa tunafanya dunia nzima, kwa sababu dunia nzima kuna wiki ya maziwa duniani ambayo kilele chake huwa kinafikia tarehe 1 mwezi Juni. Sasa kabla hapo ndio watu sisi tumeamua kuchagua tamasha kama kuhamasisha wananchi, kama alivyosema mkuu wa mkoa, malengo ya tamasha hili pamoja kutoa elimu, lakini kilele chake huwa kinafikia tarehe 1 mwezi wa 6. Huo ndio tofauti. Kwa hiyo ni wiki ya maziwa, uhamasishaji wa wiki unywaji wa maziwa kwa ujumla. Lile tuliloleta ilikuwa ni mashuleni. Au wazalishaji wa maziwa wa asili, kuna changamoto nyingi ambazo ziko kwenye tasnia ya ufugaji. Kwa mfano ukiangalia wafugaji wengi wa asili huwa ni wafugaji wanaohamahama. Kwa hiyo na malisho yao mara nyingi yanakuwa ni duni. Kwa hiyo ukizingatia mazingira mawili, sio rahisi sana ng'ombe awe na tija kwenye upande wa maziwa. Na ndio maana sasa tumekuja kuwahamasisha wananchi kwamba katika uzalishaji wa maziwa, kitu cha kwanza wanatakiwa wasio wanahamahama, lakini kitu cha pili waweze kuchagua ng'ombe bora ambao watawatumia katika uzalishaji wa maziwa. Sasa taarifa zote hizi ndio zinapatikana karibu Uwanja wa Furahisha, utakuja kuzipata kwa undani zaidi.
Pia wananchi wamezungumza kuhusiana na umuhimu wa unywaji maziwa.
Kinachonivutia kunywa maziwa kwanza, kwa sababu nafanya kazi hapa ya kupika moto kifua. Mabwana afya walitushauri kwamba tukishatoka hapa jioni ile tunakunywa maziwa kwa ajili ya afya zetu.
Napenda sana kunywa maziwa kwa sababu maziwa pia yanasaidia katika huu upikaji wetu moto. Bwana afya alishaga tuambia tu tunafanyaje, tunakunywa maziwa. Pia watoto wangu nimewalea kwa hayo hayo maziwa, hawashuki kilo, wako kwenye vitamini nzuri. Nashukuru sana.
Watu sio wapenzi wa unywaji wa maziwa, na ndio sababu hata ukiingia kwenye nani migahawa au hoteli unakuta wapenzi wanaotumia chai ya maziwa wanakuwa ni wachache sana. Mojawapo ni mimi. Kwa hiyo hiyo nafikiri ndio sababu pekee.
Kwa nini wewe pengine haupendi kunywa maziwa?
Ni tangu asili yangu kwa kweli sikupenda maziwa tangu mapema.
Bodi ya Maziwa inaamini kuwa kutokana na uwepo wa ng'ombe milioni 38 huku Mwanza zaidi ya milioni 3, lakini unywaji wa maziwa sio mzuri, wakaona ni nafasi ya kuleta wiki hiyo kuhamasisha wananchi kunywa maziwa. Mimi ni Dorika Boaz na hii ni News Update Media.